Ni Jumatatu leo ya Septemba 16 mwaka 2024. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Kwanza muktasari wake. Wanabunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo warejea bungeni baada ya kumaliza likizo. Na huko Tanzania, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato ya Tanzania TRA Bwana Yusufu Mwenda amewataka watumishi wa mamlaka hiyo nchini kuacha tabia ya kuwabambizia wafanyabiashara kodi ambazo zinazuia biashara zao. Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia siku ya leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Tukianzia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba bunge la taifa hili kubwa barani Afrika limeanza mara nyingine baada ya likizo ya miezi mitatu. Akizungumza na kuhutubia wananchi wa DR Congo kupitia wabunge, Vital Kamerhe, spika wa bunge, amesema masuala matatu muhimu itafanyiwa kazi. Kwanza, swala la usalama, maendeleo pamoja na afya na shule. Vital Kamerhe amesema watahakikisha bunge linahakikisha watawasilisha katika taasisi mbalimbali ya kimataifa, Afrika na kikanda kwa kukuza diplomasia.
Le bureau s'emploiera à donner un visage de marque à la diplomatie parlementaire par la désignation des délégués au sein des organisations interparlementaires, par l'installation des groupes régionaux et des groupes d'amitié. Nous sommes une nouvelle législature, devons laisser aux groupes parlementaires de désigner de nouveaux membres qui vont siéger dans ces organisations. Il nous faut une participation de qualité au sein de ces organisations et des rapports de participation débattus en plénière comme le veut le règlement intérieur à son article 252 in fine. Ces débats auront pour effet d'évaluer notre action au sein des dites organisations et l'intérêt diplomatique d'en faire partie. L'adage, l'essentiel est de participer et ne peut être accepté. La Chambre et notre pays doivent tirer l'avantage de notre diplomatie parlementaire. Cela sous-entend une bonne maîtrise des dossiers par nos délégués.
Lakini hata hivyo tumezungumza naye Rodrick Vutala akiwa mjini Kinshasa.
Ndio, tuseme kwamba wabunge wanarejea hivi leo, na kulingana na tangazo lililoandikwa na yule ambaye ni msemaji wa baraza hilo la bunge la wachaguliwa ambalo liko pale Lingwala, alitangaza Jacques Njoli kwamba mkutano huu unaanza hii hapa mjini Kinshasa, ambapo itaanza nitakuwa tu ni kuwatolea tu salamu na hotuba za ufunguzi wa kikao hicho. Lakini cha maana kwamba yule ambaye ni spika wa baraza la bunge la Ivory Coast pia ataweza kuhudhuria mkutano huo kulingana na taarifa za sasa.
Wakaaji wa Kinshasa, mashariki mwa Kongo, kusini na magharibi, wanasubiri nini kufungua rasmi kikao cha leo?
Ni shida nyingi ambazo lazima zitatuliwe, hasa ukosefu wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukosefu wa ajira kwa vijana, ukosefu wa barabara ambao hata Kinshasa hata kama mashariki mwa Kongo.
Naam, ilikuwa ni mwandishi wetu wa huko Kinshasa Mumbere Butala wakati alipokuwa akizungumza baada ya kuondoka katika chumba cha wabunge mjini Kinshasa. Wakaaji wamekuwa wakishutumu wabunge kutojali masilaha yao, hasa wakulima, watu wasiojiweza, wafanyabiashara wadogo na hata wanajeshi washutumu wabunge kutoweka sheria nzuri kwa ajili yao. Na tukisalia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tafahamu kwamba mji wa Goma kwa sasa unaendelea kubadilishwa kimaendeleo tangu pale Meja Jenerali Peter Chirimwami alipochukua uongozi, barabara muhimu zikijengwa. Chirimwami mwenyewe ametembelea wiki iliyopita na kutazama kazi ya ujenzi kwenye bandari ya mji wa Goma akiandamana na meya wa mji wa Goma. Pamoja wameomba waliojenga ndani ya barabara kubomoa makazi yao wakishinikizwa na shirika la serikali kwa ajili ya ujenzi OVD ambao ndio hufanya ukaguzi halisi.
Je tiens à vous remercier pour cette dynamique d'encadrement des entreprises locales dans le cadre du partenariat public-privé gagnant-gagnant qui tant soit peu rend notre vie très belle et améliore également le climat d'affaires. Il m'est également de devoir éclairer l'opinion publique que le coût de ces travaux est de 5 295 633,93 dollars américains et ils seront exécutés pendant 5 ans.
Peter Cirimwami akiwa na kamati yake ya usalama Kivu Kaskazini alipata fursa ya kutembelea kazi hizo. Pamoja na hayo, akiendelea na miradi nyingine ya maendeleo. Katika miradi hiyo ni pamoja na uzinduzi wa ujenzi wa nafasi kuu itakayokuwa ikipokea biashara mbalimbali kutoka nchi za kigeni.
Nous encourageons notre population dans sa résilience. C'est cette résilience qui fait que, malgré l'agression dont nous sommes victimes aujourd'hui, nous ne cessons de faire les œuvres de développement. C'est pour dire que nous y sommes et nous allons y rester. Nous devons lutter contre la barbarie des agresseurs avec l'espoir qu'un jour nous allons recouvrer toute la quiétude de la population. Je crois qu'ensemble, nous ferons beaucoup de choses.
Katika mwaka mmoja katika utawala wake na uongozi wa mkoa ya Kivu Kaskazini, Cirimwami amekuwa mtu wa kwanza kwa sasa katika kuguza maendeleo ambayo yaweza kuwa mfano kwa mikoa nyingine nchini DRC. Na habari nyingine ni pamoja na mgomo ya walimu ikiwa inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hata katika DR Congo, na shughuli hizo zikikwama katika miji mbalimbali na mikoa mingine. Hiyo ni baada ya walimu kuiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutekeleza ahadi yake kulingana na mkataba wa Bibwa ya pili uliosainiwa baina ya serikali ya Kinshasa na muungano ya walimu nchini DR Congo SYECO. Ikiwa miji na mikoa nyingine zikiendelea kugoma, muungano ya walimu jijini Beni, Kivu Kaskazini, umesimamisha kwa upande wake mgomo huo baada ya serikali ya Kongo kuongeza kwenye mshahara yao pesa ya kikongomani 50,000 ikiwa inakadiriwa kwa dola 17.54 iwapo waligoma kwa kuomba mshahara ya dola za Marekani 500. Jisile Bambilikire ni mmoja wa viongozi wa SYECO katika mji wa Beni na hapa anatufafanulia kwa nini kusimamisha mgomo yao.
Sasa tuna suspendre mouvement ya grève kwa sababu gani? Kwanza hapa mjini Beni walimu wa primaire washapata ile prime ya gratuite na wanusu ku niveau ya Mambasa, ku niveau ya territoire ya Lubero, ku province éducationnelle Nord Kivu D washapata vile ile 50,000 na wanusu wa muvile ya Beni wenyewe iko payé na TID washapata vile 50,000. Tunabakia na bange mbili tu, bange tatu sasa, Equity BCDC, Rawbank na Tembe njo yenyewe inabakilia tu ilipe. Tunasupposer que da 48 heures nao watalipa, ndio maana tuliona tu suspendre kwa mouvement grève.
Naam, ilikuwa ni Gisle Bambilikire, mmoja wa viongozi wa muungano wa walimu katika mji wa Beni. Na katika mji wa Kinshasa kuna baadhi ya shule ambazo bado zinaendelea na mgomo na nyingine zimekomesha mgomo yao. Mumbere Mutala ni mwandishi wetu wa Kinshasa na kwa sasa anafuatilia swala hili.
Kusema kweli walimu ama mashule ya umma wapo moja moja ambao kulingana na shirika lao walikuwa wametangaza mgomo tangu wiki iliyopita na kusema kwamba wanadai wapewe marupurupu yao, lakini wengi unajua hapa mashule ni mengi ya kibinafsi, hata yale ambayo yalikuwa ya makanisa ambayo yalikuwa yamelinganishwa na kibinafsi, wapo wanakwenda kwa kasi, wanafanya masomo yameshaanza tayari, lakini tu ni haya ya umma ndio inakuwa na kasoro kidogo, lakini wazazi tu wanatumainia kuwasukuma watoto wao mashuleni.
Yaani shule za serikali ndizo bado zinaendelea kugoma.
Ndizo bado zinaendelea, lakini sio kwa asilimia ya juu, kwa sababu watoto wako wanakwenda tu. Serikali ilikuwa imejipanga na kusema kwamba itaweza kutanzua ule mgogoro ambao ulikuwa umetokea baina ya walimu, kwamba itaweza kutanzua na kuweka mezani malalamiko yao. Na wakati waziri mkuu katika mkataba Bibwa alipokuwa na viongozi hawa mashule ya umma aliwaelezea kwamba ni lazima waanzishe mashule ili wasiwe nyuma, kwa sababu wengine wako wanakwenda, watakuwa tu wako nyuma.
Naam, asante sana Mumbere Butala kutoka huko Kinshasa. Hata hivyo, mwanabunge Kambale Mulenda Boaz akiwa mbunge Kivu Kaskazini akiomba serikali kulipa walimu ikiwa ni haki yao na kulipa shule ambazo hadi sasa hazijajulikana na serikali.
Tunaita serikali yetu ingeliweza kuprendre en consideration malalamiko ya walimu, sababu walimu hao wanatumika kwa ajili ya taifa na waweze kupatiliwa ile ambao wanahitaji kusudi wafunze watoto, sababu wakati watoto wanagaagaa bila kuenda shuleni si vizuri. Hivi Gouvernement ingeli prendre a charge walimu na walimu waweze kurudia na kufunza watoto wetu. Lakini kuna jambo lingine labda ambalo limeweza kusahaulika na ni jambo ambalo niliconstate na niliona kwa macho. Kuna shule zengine nyingi na zaidi sana za kiprimari tangu Beni, Butembo hata Lubero ambazo hazijajulikana na serikali, ni kusema haziko mécanisées, ijapokuwa zile shule zinapokea watoto wengi. Kuko shule ambazo zinakuwa na watoto 300, 500, 400 hata 700 na walimu wengi, lakini wale walimu wote hawalipiwa na serikali, ijapokuwa masomo ya msingi inakuwa ya bure au ile ambayo tunaita gratuite. Alafu wakati ile kunakuwa gratuite na walimu hawalipiwa, imagine, pima kuchunguza watoto watapokea mafunzo ya namna gani? Ndiyo maana kwa muda huu ninatoa mwito kwa gouvernement, kwa ministre ambaye anajiokipe na anashughulika na shule, aweze kuangalia namna gani zile shule za kiprimari ambayo hazijalipiwa zilipiwe, walimu walipiwe, kwa sababu wakati watalipiwa watafundisha vizuri. Na kuzile shule ambazo zinalipiwa, kuna wengine walimu ambao hawajalipiwa na serikali, yafaa hao nao walipiwe.
Tanzania. Kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Bwana Yusufu Mwenda amewataka watumishi wa mamlaka hiyo nchini kuacha tabia ya kuwabambikizia wafanyabiashara kodi ambazo zinaua biashara zao na kusisitiza usawa katika ukusanyaji wa mapato kwa kuzingatia haki. Trifon Odas na ripoti zaidi kutoka Tanzania.
Maelekezo hayo yametolewa wakati wa kikao na wafanyabiashara mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania, ambapo walieleza uwepo wa utitiri wa kodi ikiwemo pia kubambikiziwa kodi zisizokuwepo ambazo zinaua biashara zao.
TRA mwache kufukua makaburi. Mtu ameshalipa kodi, lakini aliwahi kuwa na nyuma huko matatizo, mkashindwana naye kuyamaliza, lakini baada ya miaka 10 mtu anaambiwa anadaiwa madeni ya nyuma ambayo alishasahau, alishalipa kodi vizuri, anapata mshtuko. Mwisho wa siku mtu anachanganyikiwa, anafariki.
Kodi za vitenge Kigoma sio rafiki, na sisi Kigoma tunachoingiza kutoka nje hasa kupitia kwenye maboti ni vitenge, magogo na mbao. Kama kodi zitakuwa rafiki, biashara hizi zitatanuka, na sisi wafanyabiashara hatutoacha kufanya biashara ya vitenge. Tukiona tumebanwa ndani ya nyumba hii, tutapita madirishani.
Watu wengi kutoka Burundi sasa hivi, kama Burundi mafuta hamna sasa hivi, fuel shortage, vifaa vingi kule hamna. Watu wanataka kuja kununua hapa, lakini wanakimbilia Uganda, wanakimbilia sehemu zingine ambayo ni easy kupata. Hao watu wanaokuja kutembea huko kama ni tourist, kama ni businessmen, wanakuja kununua vitu, iwe kama Dubai, kama Ulaya, anapotoka on departure awe anarudishiwa VAT yake kwa kuonyesha kwenye point of departure kama airport au port. Maana hii itawaleta hao majirani wengi waje kununua vitu kwetu.
Tuzikusanye hizi kodi, tukae chini, tufanye utafiti, tuangalie hawa wanaofanya biashara na haya makampuni makubwa, tunawezaje tukakusanya ile kodi moja kwa moja bila kuwasumbua tena huku, kuliko kunisubiri mimi sijui mpaka mwaka nije kuleta mahesabu sijui nini. Chukua shilingi 300 yako kabisa, mimi na wewe tuachane, vitu vinaendeshwa kimtandao.
Na hapa kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Bwana Yusufu Mwenda akatoa ufafanuzi ambao utakuwa na tija katika ukusanyaji wa mapato na kuondoa usumbufu kwa wafanyabiashara, ikiwemo kulipia kodi kwa hiari na kufuata kanuni na taratibu za nchi.
Kodi ni zao la haki, unapaswa ulipe unachostahili na sio ulipe usichostahili. Sisi hatuko hapa kuchukua kodi ambayo sio ya serikali, tupo kuchukua kodi ambayo ni ya serikali. Sasa hatutamuonea mtu, lakini hatutampendelea mtu. Equity kwetu sisi ni kwamba ulipe unachostahili, usionewe wala usipendelewe. Tutaimarisha weledi zaidi ili unapopewa maamuzi ya kikodi yawe na msingi na uelezwe sababu. Usishtuke tu unapewa labda assessment kubwa ambayo huijui au unapewa ndogo kuliko ulioitarajia. Tunakwenda kuhakikisha manager na watu wake wanawa engage kabla ya kufanya maamuzi. Tunahitaji kutoa huduma. Niwaombe na nyie msitoe rushwa kama watu wanaodai wanaomba rushwa, na wakiwaomba mtupe taarifa, na sisi tutasimamiana ndani kuhakikisha hakuna rushwa. Ni huduma zinatolewa kwa haki na tunaimarisha efficiency ili urasimu usiwepo, usipate sababu ya kufanya kitu kingine chochote.
Nikiripoti kutoka hapa mjini Kigoma nchini Tanzania, mimi ni Tryphon Odas wa MTV Online.
Ilikuwa ni ripoti yake Tryphon Odas, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania. Tukisalia katika taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni pamoja na zaidi ya bilioni 2 zinatarajia kutumika katika ujenzi wa tengi na pambu ya maji ili kumaliza changamoto za upatikanaji wa maji kwa wakaaji wa vijiji vya Kazegunga, Kasaka na Msimba katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma KUWASA Paus Milangi, wakati ambao naibu waziri wa maji Mhandisi Kundo alipotembelea eneo ambalo linatarajiwa kujengwa mradi huo mpya wa tengi na pambu ya maji. Kilangi amesema taratibu za kumpata mkandarasi zinaendelea na mradi unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 12, hatua ambayo itamtaja kuwa mama ndo kichwani.
Tenki hili litaweza sasa kusaidia kushusha maji kwenda Kasaka, Msimba yenyewe ya juu na Msimba ya chini na Kazegunga yenyewe inashusha kwa mfumo wa mseleleko. Maana yake kwamba tutakuwa tumetatua changamoto hiyo. Usanifu wake unaonyesha kwamba mradi huu ndani ya kipindi cha miezi 12 utaweza kukamilika na wananchi wa Kazegunga, Kasaka, Msimba ya juu, Msimba ya chini na Mwandiga wote wataweza kupata maji bila kuwa na mgao wowote ule.
Na upande wake naibu waziri wa maji Mhandisi Kundo ametaka KUWASA kuhakikisha mkandarasi anapatikana kwa wakati ndani ya mwezi ili mradi huo uweze kukamilika hadi kufikia mwaka 2025 ili uanze kutoa huduma kwa wananchi.
Kwa sasa eneo hili linapata maji kwa mgao wa siku mbili kwa wiki, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, kutokana na changamoto iliyopo ya miundombinu ya maji. Tutakapopata huu mradi, Mheshimiwa Waziri, basi itatusababisha kuondoa adha ya wananchi wa maeneo haya wanaopata maji mara mbili kwa wiki. Tutajenga tanki kubwa hapa itakaosababisha sasa ugawaji wa maji lita cubic 1000, milioni 1 kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa maeneo ya Msimba ya juu, Msimba ya chini, Kasaka pamoja na Kazegunga.
La lita ngapi? Milioni 1.
Maji yatakayofika hapa yatatoka katika tenki la Gungu.
Na ndugu msikilizaji, ni kwa habari hiyo kutoka huko Tanzania ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV ikikujia mbashara kutoka Afrika Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote waliokusanya matangazo haya, mimi ni Germain Hassan Kiawere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.